Usimamizi wa bima ya taifa ya afya unalenga kuwa na mfumo wa uendeshaji usio na ufisadi kabla ya uzinduzi rasmi wa hazina ya taifa ya bima ya afya ya jamii ambayo inatarajiwa kuwahudumia Wakenya wote ipasavyo.
We prepare policies, but they are not evaluated by anybody else. Once the board adopts them, we start using them.
The work that we'll do here will support the fund to strengthen its systems of accountability and transparency and governance generally.
Yamejiri hayo siku chache baada ya baraza la mawaziri kupendekeza kusitishwa kwa hazina ya NHIF na kubuniwa kwa hazina tatu tofauti ambazo ni bima ya huduma ya afya ya msingi, bima ya afya ya jamii na bima ya magonjwa ya muda mrefu.
NHIF was just involved in curing. The prevention system was not strong enough, and that now you see there is a primary health care fund. So the social health is for everybody. And then the recognition that we have critical illnesses. The government has decided that they are going to set up a critical illness fund that will not be eating into this social fund.
Daktari Vincent Okongo kutoka EACC amesema uhakiki sawa na huo umefanywa katika sekta ya afya hapo awali, akitoa mifano ya hospitali ya kitaifa ya Kenyatta na KEMSA.
If the institution is committed to reforming those systems, we have seen turnaround in service delivery, in performance, and even in corruption reduction, where it has been taken positively.
Huku uhakiki ukianza, madai ya hivi majuzi ya ufisadi katika bima ya NHIF bado yanachunguzwa, ikiwa ni pamoja na njama na baadhi ya vituo vya afya kuongeza madai ya huduma za afya kwa NHIF kwa manufaa ya watu binafsi. Ben Kerera, K24, Nairobi.